Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB imeitaja Tanzania kuwa ni miongoni mwa nchi zilizo kwenye ukanda wa Afrika Mashariki ambazo zinafanya vizuri katika utekelezaji wa mradi wa maendeleo inayofadhiliwa na benki hiyo. Mkurugenzi mtendaji wa AfDB kanda ya Afrika Mashariki inayojumuisha mataifa manane, Dr. Nyamajeje Weggoro amebainisha hayo jijini Arusha alipokuwa akikagua mradi wa maji jijini humo wenye thamani ya shilingi bilioni 500 unaofadhiliwa na benki hiyo. Kuhusu mwenendo wa mradi huo unaosimamiwa na Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira jijini Arusha, Dr. Weggoro ameonyesha kuridhishwa na utekelezaji wake.
Kuna utaratibu katika benki kwamba ukifanya vizuri unapewa zaidi pia na unapewa haraka. Kwa hiyo Tanzania ni kati ya nchi nne ambazo zinaongoza katika matumizi mazuri ya fedha na pia usimamizi wa miradi, ukamilikaji na umakini. Kwa hiyo natoa rai tu kwamba tuendelee na hilo kwa sababu inatoa heshima kwa nchi. Kwa hiyo nadhani naweza kusema kwamba mpaka sasa hivi benki haina matatizo sana na Tanzania.
Ni mradi wa ujenzi wa mabwawa ya kutibu maji taka na ambao kwa kiasi kikubwa utekelezaji wake umezidi zaidi ya asilimia 60 na unaendelea vizuri. Na kwa upande wa miradi mingine ya maji safi na yenyewe pia inaendelea vizuri. Kwa hiyo kwa ujumla hali sasa inaendelea vizuri na tunategemea miradi hii itatatua changamoto ya maji safi na usafi wa mazingira kwa jiji la Arusha.